Watu wengi mmekuwa mkiniuliza kwenye inbox, mnaniuliza vipi yule jamaa ambaye anajenga vyoo vya kisasa ambavyo havijai PMP Company Limited bado anafanya kazi zile au alishaacha? Majibu ni kwamba PMP Company Limited bado wanaendelea kujenga vyoo vya kisasa, vyoo bora ambavyo havijai, vyoo vinavyochukua eneo dogo vinapamba nyumba, vyoo ambavyo utavitumia zaidi ya miaka 50. Una shule, pengine ni msikiti, kanisa, una hotel, una apartment, una shell, na inawezekana unahitaji kujenga choo cha kisasa binafsi ambacho utaacha kuita gari ya kunyonya uchafu kwa zaidi ya miaka 50, utaepuka kutapisha uchafu baada ya mvua kunyesha. Basi mtu ni mmoja tu ambaye anafanya shughuli za ujenzi wa vyoo ambavyo havijai. PMP Company Limited anapatikana jijini Dar es Salaam, lakini anafanya kazi nchi nzima. Anapatikana kwa simu namba 0768 64 32 43. Mpigieni simu sasa hivi ili muingie makubaliano ya kujenga choo cha kisasa ambacho hakijai. Wengi waliojenga wanafurahia matunda ya vyoo hivyo. Kwenye zile ripoti ambazo niko nazo leo, ni moja ya story ambayo tuko nayo hapa. Tunaona katika nyakati ambapo Marekani amefeel maumivu ya kusalitiwa ni katika vita ambavyo alivyoanzisha dhidi ya Iran. Yaani Marekani amepata maumivu kamili ya usaliti kama ambavyo yeye huwasaliti wenzake. NATO imemsurprise sana Marekani, na maanisha kwa nini nasema hivi? Si kwa ukimya walioonesha kipindi cha Marekani anapigana na Iran. Trump alitarajia NATO watamuunga mkono, lakini matarajio yamekwenda kinyume na uhalisia. Sasa rais wa Marekani Bwana Donald Trump amepata hasira vibaya mno, na kuonesha kwamba Bwana Donald Trump amepata hasira, picha linaanza, ametangaza kwamba mpaka kufikia mwezi wa 6 na wa 7 atakuwa amekwisha kuondoa wanajeshi wasiopungua 5,000 katika nchi wanachama wa NATO ambazo Marekani amekuwa akishirikiana nazo, kwa sababu anasema zimeshindwa kumuonesha ushirikiano katika nyakati ambazo anapigana na taifa la Iran. Yaani ilikuwa hivi, Marekani wakati anaanzisha hiyo vita alitarajia, kwa sababu yeye anajiita kiongozi wa dunia, yeye anajiita kiongozi wa NATO, alitarajia mataifa mengi sana yakimuona baba yao anapigwa basi atajitokeza kwenda kumsaidia. Lakini kwa bahati mbaya sana mataifa yaliyokuwa mengi baada ya kumuona baba anapigwa, kumbe na yenyewe yalikuwa yanasubiri muda mrefu sana yaone baba anavyopigwa, na yenyewe yakaamua kuanza kusogeza mawe kwa pembeni pembeni pasipo kuonekana, na mwisho wa siku Marekani akajikuta amepigika, yani akajikuta amedhalilika vibaya mno. Sasa kitendo hicho kimemkasirisha sana Bwana Donald Trump. Amesema anaondoa wanajeshi 5,000 kule Ujerumani na tayari process zimekwisha kuanza, ambapo hiyo Ujerumani na takriban kama wanajeshi wa Marekani pamoja na kambi mbalimbali zisizopungua elfu, yani wasiopungua wanajeshi 36,000. Sasa amesema anataka kuwaondoa ili waweze kwenda kusaidia katika maeneo mengine. Kwa hiyo rais wa Marekani Bwana Donald Trump bado anaendelea kuwa na ile mihemko yake, anaendelea kuwa na zile hasira zake ambazo kimsingi zimekuwa zikimfanya ashindwe kuelewana na watu mbalimbali wa Marekani wenyewe. Of course wanashindwa kuelewa nini ambacho kinaendelea sasa hivi pamoja na watu wengine. Sasa kuonesha kwamba Marekani wanapitishwa kwenye tanuru la moto zito sana, tumeona rais wa Marekani Donald Trump akatoa matamshi yake kwamba yeye ndio atakayeweka zile ultimatums za kupitisha zile meli katika mlango bahari wa Hormuz, kwa maana yale mataifa ambayo hayahusiki kwa namna moja ama nyingine katika vita vyake pamoja na Iran. Sasa alipotangaza hivyo, wa Iran wamemjibu moja kwa moja bila kupepesa macho. Rais wa Marekani Donald Trump sasa anakabiliwa na uchaguzi mgumu unaozidi kuwa mfinyu zaidi. Ama aingie katika kile kilichoelezwa kuwa ni operation ya kijeshi isiyowezekana dhidi ya Iran au akubali makubaliano mabaya na taifa hilo. Yamesemwa na kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, inafahamika kama IRGC kwa kifupi. Tamko hilo limetolewa kupitia ujumbe la shirika la kijasusi la IRGC ambapo wamewasilisha pendekezo la kina linalolenga kumaliza kabisa vita vinavyoelezwa kuwa vita haramu vilivyoanzishwa na Marekani na Israel dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya kule Iran. Kwa mujibu wa IRGC, hatua ya Iran kuwasilisha pendekezo hilo imerudisha mpira kwa Trump ambaye sasa anatafuta njia ya kujinasua kutoka katika mkwamo wa vita bila kupoteza heshima ya kisiasa na heshima ya taifa la Marekani. Tamko hilo limesema hivi: Iran Imeipa Pentagon muda wa mwisho kuhusu mzingiro. China, Urusi na Ulaya zimeanza kubadili msimamo dhidi ya Washington. Barua dhaifu ya Trump kwa bunge na dalili za kukubali masharti ya Iran, yote haya yanaonyesha jambo moja tu: Trump lazima achague kati ya operesheni ya kijeshi isiyowezekana au makubaliano mabaya na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hao ni IRGC wamezungumza. IRGC wameongeza kwamba nafasi ya Marekani kufanya maamuzi sasa imebanwa sana. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na Iran wakimwambia Marekani, Bwana Donald Trump ana machaguo mawili tu: achague kuendelea kupigana na Iran katika vita ambavyo Wairani wanasema Marekani kamwe hawezi kuvishinda, au akubali kudhalilika. Lakini pia Iran yenyewe bado imesema hivi, inapitia majibu ya Marekani kuhusu mpango wa vipengele 14 uliowasilishwa kupitia mpatanishi wake Pakistan. Mtakumbuka juzi Iran waliwasilisha ule mpango wenye vipengele 10 ambavyo waliupeleka kwa Marekani, wakamwambia Marekani, kwenye huu mpango ni lazima ulale humo. Usipolala humu ukalala nje ya mpango wetu, basi ujue kwamba sisi tutakataa kila kitu ambacho Marekani unataka tukifanye. Marekani alipopata hilo gap, basi na yeye mara ya kwanza alikuja na mpango wenye vipengele 6 Marekani, mtakumbuka, lakini sasa amekuja na mpango wenye vipengele 14. Kwa maana yake ukiangalia ameongeza ni vipengele zaidi ya nusu ya vile vipengele vilivyokuwa amekuja navyo awali. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Ismail Baghaei, amethibitisha kuwa Marekani imewasilisha majibu yake kwenye mpango wa Iran wa vipengele 14 kupitia upatanishi wa Pakistan na kwamba Tehran kwa sasa inaendelea kuchambua majibu. Akizungumza katika mahojiano Jumapili, anasema Wamarekani wamekabidhi majibu yao kwa mpango wa Iran wa vipengele 14 kwa upande wa Pakistan. Kwa sasa tunayapitia majibu hayo. Ni kauli ambayo inazungumzwa na wa Iran. Amefafanua kuwa pendekezo hilo la Iran linalenga kikamilifu kumaliza vita na uhasama unaoendelea katika eneo, hasa vita kati ya Marekani Israel dhidi ya Iran, na halijumuishi kabisa masuala ya mpango wa nyuklia wa taifa hilo. Yaani, ukitaka sasa hivi ugombane na Iran, waambie hawatakiwi kumiliki silaha za nyuklia. Mpango tuliowasilisha umejikita katika kusitisha vita. Hakuna kabisa maelezo yanayohusu masuala ya nyuklia katika pendekezo hilo, wamezungumza wa Iran. Baghaei ametupilia mbali ripoti za baadhi ya vyombo vya habari ikiwemo Al Jazeera vilivyodai kuwa mpango huo unahusisha kusitishwa kwa shughuli za nyuklia za Irani kwa miaka 15 au uwezekano wa ushirikiano kati ya Iran na Marekani katika operesheni ya kusafisha mabomu ya baharini katika mlango bahari wa Hormuz. Hayo ni mambo ya kubuni yaliyotokana na fikra za baadhi ya vyombo vya habari. Hakuna jambo kama hilo katika mpango wetu, amezungumza Baghaei. Ameeleza kuwa masuala ya nyuklia yaliyotajwa hivi karibuni tayari yalijadiliwa katika mazungumzo ya awali kati ya Teheran na Washington, hayana uhusiano wowote na mpango wa sasa. Aidha, amebainisha kuwa mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran yamefanyika wakati Teheran ikiwa katika mchakato wa mazungumzo ya kidiplomasia kuhusu mpango wake wa nyuklia wa amani. Kwa sasa hatupo katika mazungumzo yoyote kuhusu suala la nyuklia. Maamuzi kuhusu mustakabali wake yatafanywa kwa wakati mwafaka, wanazungumza wa Iran. Amesisitiza kuwa kipaumbele cha Iran kwa sasa ni kusitisha vita katika ukanda mzima, hasa nchini Lebanon. Tunajikita katika kumaliza vita katika eneo hili ikiwemo Lebanon. Masuala mengine yatajadiliwa kwa wakati wake. Kwa sasa hatuna mazungumzo ya nyuklia. Yani ni kauli za majigambo hizi. Yani Iran wao wanasema hawakusudii tu kumaliza vita vyake na Marekani, lakini wanataka na vita vya Lebanon viishe. Hizi ndio kauli za Wairani. Wanasema vita vya Lebanon vikiisha, basi vita vya Iran vimeisha. Lakini kama vita vya Iran vitaisha, vita vya Lebanon vikiendelea, basi mjue vita havijaisha. Kwa mujibu wa taarifa, mfumo ambao umependekezwa unahusisha hatua ya awali ya kusitisha mapigano ikifuatia kipindi cha siku 30 kupitia kujadili kwa kina vipengele vya makubaliano, kwamba watasitisha vita tena kwa muda wa siku zisizopungua 30. Amesisitiza pia kuwa Iran haikubali mazungumzo yanayoendeshwa kwa masharti ya vitisho au muda uliowekwa kwa lazima. Aidha, wamepuuza taarifa zinazodai kwamba baadhi ya nchi zimetajwa kama wadhamini wa makubaliano yanayoweza kufikiwa kati ya Iran pamoja na Marekani. Wairani wanasema ni sisi wenyewe ndio ambao tuna uwezo wa kuumaliza huu mchezo. Kwa mujibu wa Iran, dhamana ya utekelezaji wa makubaliano yoyote haitegemei ahadi za Washington bali nguvu ya ndani ya Iran yenyewe. Na mnukuu, uwezo wa kijeshi na nyenzo tulizonazo ndizo dhamana kuu ya utekelezaji wa makubaliano yeyote. Imagine, hawa ni Wairani wanatoa kauli za namna hiyo. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Iran au Teheran iliwasilisha rasmi mpango huo kwa Pakistan usiku wa Alhamis, ikiwa ni sehemu ya juhudi za upatanishi kati yake pamoja na Marekani. Sasa Mnataka nini tena kingine? Unajua Iran wanapozungumza unaona kabisa sio kwamba wanazungumza ili kumfurahisha mtu, wanazungumza kile ambacho ni ukweli wanachokisimamia, kwa sababu watu kitazama kauli ambayo inazungumzwa na wao viongozi, moja ya wabunge wa pale Iran anaitwa Ibrahim Aziz ambaye ni msemaji wa kamati ya usalama wa taifa na sera ya mambo ya nje wa bunge ya Iran, anasema hivi: uingiliaji wowote wa Marekani katika utaratibu mpya wa usafiri wa majini katika mlango bahari wa Hormuz utachukuliwa kama ukiukwaji wa moja kwa moja wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Na amekosoa mpango wa Rais Trump wa kusindikiza meli katika eneo hilo akiuona kuwa ni wa kudanganya na usio na msingi wowote ule. Uingiliaji wowote wa Marekani katika utaratibu mpya wa majini wa mlango bahari wa Hormuz utahesabika kuwa ukiukwaji wa usitishaji wa vita. Mlango bahari wa Hormuz na Ghuba ya Uajemi haziwezi kuendeshwa kwa matamko ya kupotosha ya Trump. Hakuna atakayekubali simulizi za kulaumiana ambazo hazina msingi. Onyo hili linakuja baada ya Trump kutangaza mpango wa kuanza kusindikiza meli kupitia mlango wa bahari wa Hormuz kuanzia leo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2026. Akasema hii ni njia ya kimkakati ambayo imepitwa na wakati. Donald Trump aliutangaza huu mpango kwenye ukurasa wake wa Truth Social, nafikiri hiyo story mnayo. Alisema kuna kitu kinaitwa Project Freedom, kwamba ni hatua ya kibinadamu kusaidia wafanyakazi wa meli wanaokabiliwa na uhaba wa chakula na mahitaji mengine kutokana na mzingiro. Hata hivyo, ameonya jaribio lolote la kuzuia operesheni hiyo litakabiliwa kwa nguvu. Nafikiri hiyo story niliwaletea hapa na nikawaambia kwa sasa rais wa Marekani Bwana Donald Trump anatapatapa, hajui ni nini ambacho atakifanya. Iran wenyewe wanasema ni lazima Marekani akubali vipengele vyao. Moja ya vipengele ambavyo Iran wanasema Marekani lazima vikubali ni kuondoa majeshi ya Marekani katika maeneo ya karibu, waondoe mzingiro, kufunguliwa kwa mali ambazo zimetaifishwa, kulipwa kwa fidia kwa Iran, kuondolewa kwa vikwazo, kusitishwa kwa vita katika maeneo yote na kuanzishwa kwa mfumo mpya wa usimamizi wa mlango bahari wa Hormuz. Yaani Iran wamepeleka vipengele ambavyo ni vigumu sana kwa Marekani, na ndio maana hata mwenyewe Donald Trump alisema hadhani kama hili jambo litawezekana. Wao sasa wamewasilisha vipengele 14. Sisi kama daraja, ndugu zangu, tunatumika tu hapa, tutakuwa tunazileta hizi taarifa kwa lugha nyepesi, ili angalau na nyie muwe mnajua, mnaweka katika kumbukumbu zenu kwamba ni nini ambacho kinaendelea.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.